Wakazi wa kitongoji cha Dandu B kata ya Didia halmashauri ya wilaya Shinyanga mkoani Shinyanga wanalazimika kuamka usiku kuwahi foleni kutokana na kukabiliwa na changamoto kubwa ya maji na kulazimika kutumia maji ya visima ambayo sio safi na salama kwa kuchangia na wanyama wa porini. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wakazi wa kitongoji hicho wameeleza namna wanavyokumbana na adha hiyo inayopelekea kuhatarisha maisha yao kwa kutembea nyakati za usiku kutafuta maji kwenye visima ili kuepuka foleni.
Maji ya shida, unakuta mtu ananunua madumu 4 kwa 2000 au madumu 4 kwa 3000. Kwa hiyo mambo ya maji kama huku bado ya shida sana, maana yake walisema wataleta maji ya Mwanza, maji ya Mwanza menyewe bado hayajafika.
Hamna maji kabisa, yani ni wachache maji yanaishia msikitini. Kuanzia msikitini kwenda mbele hamna maji kabisa, ila kila wakati wanatuambia, wanatuahidi kwamba maji yatapatikana. Mpaka leo maji hatuoni. Ninaomba tu watujali na watusikilize.
Nafikia muda maji yanakuwa ni ya kusubiria kisimani, umeona? Unajikuta mama kaamka saa 12 aenda kutafuta maji, anakuta foleni kubwa, umeona? Anakaa kusubiria, yani ni foleni, umeona? Unajikuta wengine wameamka saa 8 za usiku, umeona? Wanaenda kufuatilia nini? Maji. Mnafika kule kisimani unakuta tena bado kuna watu. Muda huo unaamka hiyo saa 8, hujui utakutana na kitu gani.
Kwa hiyo jitihada ambazo tunazifanya sasa hivi, kuna tenki kubwa ambalo linajengwa kwenye mlima pale. Na kuna mtaro kama umeona, kuna mtaro ambao umepita pale ambao unapandisha kwenda kwenye tenki. Tafasiri lile tenki likishakamilika, ina maana lile eneo lote na lenyewe litafanyaje? Litasambaziwa maji.
Kwanza mtandao wa maji kutoka katika tenki la sasa hivi linalotoa huduma ya maji Didia kupeleka katika hilo tenki jipya ambalo linaenda kujengwa ambalo liko katika kitongoji cha Dandu B. Lakini atajenga pia na mtandao wa usambazaji wenye jumla ya kilomita 5. Kwa hiyo kwa ujumla wake huyu Kroch anajenga mtandao wa maji wenye jumla ya kilomita 6.